Baada ya maneno mazito ambayo Zari ameonekana kumtupia vijembe Zuchu akiwa live na binti yake Tiffah wakiongea kwa pamoja na kuweza kutupa maneno mazito kwake Zuchu. Of course Zari na Zuchu bwana, kuna nyakati walikuwa wakipishana na sababu kubwa ni wivu wa mapenzi ambao Zuchu alikuwa nao kwa Diamond, pale ambapo Zari alikuwa mara kwa mara akizungumza na Diamond Platnumz, calls mbalimbali za kusalimiana hapa na pale, Zuchu zilikuwa zikimkera na hapa paliibua bifu na tukashuhudia namna ambavyo Zari alikuwa amemnunia Zuchu kutokana na haya ambayo anamfanyia. Of course Zuchu yeye mwenyewe na Zari walikuwa hawaelewani kutokana na mambo ya hapa na pale kama unavyojua watoto wa kike, lakini baada ya hili kuweza kuibuka, basi wakawa wametupana kwelikweli, kila mmoja anafanya mambo yake, hawana mazungumzo wala ukaribu wa kihivyo. Sasa jambo ambalo limeweza kuwastua pia watu wengine ni jinsi ambavyo Zari ameonekana pia kummezesha baadhi ya vitu mtoto wake Tiffah, na Tiffah anaonekana kama hamkubali kivile Zuchu kama vile ambavyo anawakubali shangazi zake pamoja na baba yake na baadhi ya ndugu wa Diamond Platnumz. So kitu hiki hapa hiki kimeonekana kuwa ni kama kitu ambacho sio kizuri kwa namna moja ama nyingine, lakini ndo hivyo tena malezi ya wenzetu wenye pesa wazungu hawa wanaoishi maisha ya kishua zaidi. So katika moja na mbili, mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakilifuatilia hili kwa makini na baadhi kumlaumu Zuchu, na haswa katika kipindi hichi ambacho ameachika. Zari anakwambia kwamba Zuchu ameachika na nilimwambia tu, alidhani kwamba Diamond amemshika na ni wa kwake peke yake. Alikuwa hajui kwamba Simba ni star mkubwa na ana watu wengi na wanawake wengi wanamgombea na kumtaka, so asijihisi kama alikuwa ni wa kwake peke yake. So hata hivyo pia mambo yamekuwa ni mengi sana, na Zuchu pamoja na familia yake kwa ujumla kwa muda huu wameonekana wote kwa pamoja kumsaidia bibie kubishana na timu Wasafi huku ambao wamekuwa wakimkejeli pamoja na kumtupia vijembe na maneno mabaya Zuchu huko mitandaoni, na hapa ndipo ambapo mambo yakazidi kuwa motomoto.